Ngoja tuombe.
Father, in the name of Jesus, I'm praying that you will give us the spirit of revelation and wisdom so that the eyes of our understanding being enlightened as we share your word, O Lord. Minister through me and through my interpreter to touch lives and heal lives and transform lives. King of glory, we thank you as we give you honor, praise, and glory in the name of Jesus. And let every child of God say amen. Hallelujah. So 1 Samuel chapter 22 verse 1 to verse 3.
Tunasoma katika jina la Yesu, Samueli wa kwanza 22 verse 1 up to 3.
The Bible there says,
Biblia inasema,
David therefore departed from there and escaped to the cave of Adullam.
nuko Dawidi avayo arahunga aja mu isenga ry'i Adulamu.
So when his brothers and all his father's house heard it, they went down there to him.
Bukeye bakuru be na bene wabo bose babyumvise baramanuka bamusangayo.
And everyone who was in distress,
Kandi umuntu wese yari mu magorwa,
and everyone who was in distress,
uwo ari we wese yari mu magorwa, kila mtu alikuwa kwenye majuto,
everyone who was in debt,
kila nuri mu mwenda, nugendana imyidogo,
and everyone who was discontented gathered to him.
nugendana imyidogo, bakoranira kuri we aba umukuru wabo.
So he became captain over them, and there were about 400 men with him.
Nuko aba umukuru wabo, nuko abo bantu bari kumwe nawe bari nk'400. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, at this time, David was running away from King Saul.
Muda huu Dawidi amemkimbia mfalme Sauli.
He was running to save his life.
Alikuwa akikimbia kwa ajili ya kuokoa maisha yake.
So he went to the land of the Philistines.
Akaingia katika nchi ya Wafilisti.
Now, when he was in the land of Philistines,
Wakati amekuwa kwenye ardhi hiyo,
he went to a cave known as Adullam.
akaingia kwenye cave, sehemu ya kujificha,
Pango.
pango.
The cave is called Adullam.
Na hiyo pango imeitwa Adullam.
It was a very big cave.
Ilikuwa ni pango kubwa.
And the Bible says, when he was there,
Na Biblia inasema wakati amekuwa pale,
people followed him there.
watu wakamkuta huko kwenye pango.
What kind of people followed David there?
Sasa watu gani ambao wamemkuta huko kwenye pango?
The Bible says, number one, people who were in distress.
Na Biblia inasema la mara ya kwanza, watu ambao wamekuwa na majonzi,
They were in distress.
watu ambao walikuwa wamevunjika,
And people who were in big debts.
na watu ambao wamekuwa na mideni,
They were running from the government.
walikuwa wakikimbia utawala,
They were running from banks.
wakikimbia kwa ajili ya bankrupt,
They were running from their landlords.
wakakimbia ili kwamba wasilipe rent ya nyumba,
Some of them had been chased from their houses because they did not have house rent.
kwa sababu wengi wao walikuwa wamefukuzwa kwa ajili ya kutokuwa na malipo.
So they had big debts.
Wao wamekuwa na mikopo mikubwa,
They followed David.
wakamfuata David.
And another group, the Bible says people who were discontented.
Na timu nyingine, watu ambao wamekuwa na manunguniko,
They were not happy with life.
ambao walikuwa hawana amani na maisha yao, ambao walikuwa hawana amani na utawala, ambao walikuwa hawana amani na viongozi, wakasema ngoja tumkute David.
They were not happy with the government. They were not happy with the leaders. They said, let's go to David. And another group, people from his father's house,
Na timu nyingine, watu kutoka ndani ya nyumba ya baba yake, ndugu zake, na dada zake, watu wa familia yake, mama yake, wakasema twende kwa David.
his brothers, his sisters, his own father, his own mother. They said, let's go to David. Hallelujah.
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 What did they follow there?
Wamefuata nini kule?
Remember that David was the last born in the family.
Kumbuka ya kwamba Daudi amekuwa mtoto wa mwisho kwa familia.
He was even forgotten when Samuel came to that house.
Na ni kweli alikuwa amesahauliwa wakati wamekuja kumpaka mafuta mfalme.
He was not important to them.
Alikuwa ni mtu ambaye hana maana kwao.
But now they have come to a place.
Lakini kumekuwa nafasi, wameelewa ya kwamba Mungu yuko pamoja na Daudi.
They have recognized that God is with him. Mzee Jesse said,
Mzee Yese akasema, nitamfuata kijana wangu wa mwisho.
I will follow my youngest son. Hallelujah.
Hallelujah.
Because he's carrying a vision.
Kwa sababu anabeba maono, nitamfuata.
I will follow him. Yes, I'm his father, but I will follow him because he's carrying a vision.
Mimi ni baba yake, lakini nitamfuata kwa sababu anabeba maono.
His brother said, yes, when he was killing Goliath, we did not know it.
Na ndugu zako akasema, wakati amemuua Goliathi hatukujua, sisi tumemchukia, tumekujua kuna mmoja, lakini tumeelewa ya kwamba huyu ameagizwa na Mungu, amebeba maono.
So we despised him. We thought he was nobody. But now we have come to realize that this man is sent by God. He's carrying a vision. They said, we will follow him.
Wakasema tutamfuata.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Brothers and sisters, we are here today because we have followed a vision.
Ndugu zangu, dada zangu, tuko hapa leo kwa sababu tunafuata maono.
There is a vision here.
Kuna maono hapa.
The vision is called
Kwa maono anaitwa, hii inaitwa DCC, Kanisa la Mitume Marekani,
DCC, Disciples of Christ Church.
Kanisa la Mitume.
Now, it's not a name.
Na hii sio jina, Elizabeth ni maono.
It's a vision. There is a vision here.
Kuna maono hapa.
So we have gathered here to support a vision.
Sisi tumekuwa hapa ili kwamba tusaidie maono.
When I arrived in America,
Nilipofika Marekani,
the first place I landed at was Dallas.
sehemu ya kwanza nilipofika imekuwa Dallas.
In Dallas, they invited me to churches to preach.
Dallas wameniita niende kanisani kuhubiri, lakini moyo wangu kawashwa moto, moyo wangu kawashwa moto.
But my heart was burning. My heart was burning. I said, no, I must go to that place.
Nikasema niende pale, sikujua kinachoendelea hapa.
I didn't know what was going on here. I said, I must go there.
Nikasema nitakwenda pale.
When I arrived here, I said, oh, that's why you brought me here.
Nilipofika hapa nikasema ndiyo maana Mungu amenileta hapa, kuna maono.
There is a vision. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When I arrived, I saw the pastor, and I saw this pastor, and I saw this young man.
Nilipofika nimemwona mchungaji, nikamwona mchungaji, nikaona vijana hawa, nikasema Mungu, kweli ni vijana lakini wanabeba maono.
I said, God, yes, they are young, but they are carrying a vision. Oh, hallelujah.
Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Yes, this church may be only 2 years old, but it's carrying a vision.
Leo kanisa hili wanaweza kuwa miaka miwili tu, lakini nabeba maono.
A vision to reach America.
Maono kuikuta Marekani.
Do you understand?
Mnanielewa?
I told you, you have to know the reason why you are in America.
Niwaambieni vizuri mjue kwa nini mmekuja hapa.
Number one reason is so that you may support your countries back home.
Jambo la kwanza ni kwamba msaidie nchi yenu kule bado.
But the most important reason is that the gospel will be preached from here to go to the ends of the nation.
Na zaidi ya hayo, Injili ihubiriwe kutoka hapa mpaka dunia yote.
So there is a vision here.
Na kuna ndoto, maono hapa.
David's father said, I am his father, but I will follow him.
David baba yake na Daudi akasema, mimi ni baba yake, lakini nitamfuata.
I'm much older than him.
Mimi ni mzee kuliko yeye.
After all, his last born son,
Najua ni kijana wa mwisho,
the youngest of all.
ni kijana wa mwisho, lakini kwa sababu anabeba maono nitamfuata, nitamfuata.
But because he's carrying a vision, I will follow him. I will follow him. Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says he became captain over them.
Na Biblia inasema amekuwa kiongozi wao,
They agreed that this young man David
wakakubali huyu kijana Daudi
to become captain over them.
kuwa kiongozi wao.
It takes humility.
Inachukua muda.
You have to be humble to agree to that.
Ni vizuri uje uwe mnyenyekevu.
Most of them were older than David.
Wote wamekuwa wazee kuliko yeye,
They were much older than David.
walikuwa wazee kuliko yeye, lakini wamesema Daudi, tafadhali uwe kiongozi wetu, tuongoze katika maono haya.
But they said, David, please become our leader. Lead us in this mission. What was the mission?
Na maono amekuwa yake kuwa na taifa ambayo inaongozwa na Mungu, kuwa na taifa ambayo inamuogopa Mungu, kuwa na maono, kuwa na mfalme ni Jehova.
To have a nation which is led by God. To have a nation that fears God. To have a mission whose king is Jehovah. Hallelujah.
Glory be to God.
There was a mission, a big vision, to have a nation of God, to have a vision that will be so strong.
Kumekuwa na maono, maono makubwa, kuwa na taifa la Mungu, kuwa na maono ambayo itakuwa na nguvu.
Hallelujah. To have a vision which will be a shadow
Haleluya. Kuwa na maono ambayo itakuwa ni kivuli
of the King of Kings,
ya mfalme wa wafalme, Yesu ambaye anakuja.
Jesus, who is coming. Do you know that Jesus is called the Son of David?
Mnajua kwamba Daudi, Yesu anaitwa ni mtoto wa Daudi?
He's called the Son of David.
Anaitwa mwana wa